Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona wewe cha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Sasa hii ni story gani unaniletea hapa?
Wewe nilikwambia mi story yote.
Yaani story inaweza fika hapa.
Yaani story aya. I told you, nilikwambia I must get to the bottom of this matter.
Ulibeba ile password yako.
Wafikiri nilikuwa na joke?
Yeah, kila kitu iko sawa.
You thought I was joking? Me in fact hata sivyo peke yake. Me and you
Madam, huyu nani unasema ako Konga na huyu anaonekana ako Thika.
naenda kuchukua vitu zangu.
Mbona unasema ako Konga na mmeongea jana ako Thika? Habari yako?
Ndo huyu bibi yangu.
Sasa tena unaniletea ofisa?
Sema.
Oh, okay, it's like sielewi. Hii mambo imefika. We umekuwa lawyer. Aha, unaniletea.
Mi hakuna lawyer mwenye mimi niko mimi.
Na sasa umefuata hii story yote. Huu sasa ni polisi mnaniletea ama mnataka?
Mimi nilikwambia kwa sababu huyu ofisa amekuja kwa sababu nilikwambia hii story pia mimi lazima itaniguza.
Shida ni nini inaendelea?
Si ndio?
Aha.
Sasa serikali inajua mimi pia niko involved kwa the disappearance ya watu huyu. Na mimi siko kwa hiyo story, wewe ndio uko involved. Na sasa mimi nauliza watoto wetu wataenda wapi? Mimi na yeye tukikuwa involved kwa hii maneno yote. Wewe ni pa kuna shida? Wewe hapa kuna shida? Is
Yaani unanipanga mimi nasikia ni out tunaenda.
ha?
Najaribu kuvaa vile najua ati tunaweza enda mahali kama bibi na bwana, kumbe sasa umeniletea story mingi.
Ah.
Sasa kwani unataka story ifike
Ofisa.
Yeah.
wapi?
Ndio huyu,
Liz,
Yes.
ndo Liz.
habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Godfrey na mimi ni afisa wa polisi.
Mm.
Huyu alikuja akaripoti kwa polisi. Tujakuja vita, si ndio? Nataka unisikize tu. Huyu alikuja akaripoti akasema sijui kuna siku sijui mlipatana na huyu Samaritan.
Eh. Mhm.
Mlikuwa mmepatana naye kwa barabara. So anasema alipatana na wewe na mkakuwa na ile kubadilishana simu, sijui alikuwa inaitwa Roywat, hizo mlikuwa mmefanya kwa barabara.
Mhm. Mm.
So akaangalia kwa message,
Lot test.
Mhm.
akapata message yako ilikuwa na nini, ilikuwa imeandikwa message kuhusu sijui mambo ya kuadapt watoto na kukakuwa na mambo sijui ujipawa, alafu kuna sijui inaitwa bone marrow, sijui vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
So anasema hizo ndio zilikuwa pale. So mzee anasema yeye hakuwa anajua. So wakati alikaa akaona hiyo kidogo venye ilifika ni stori za watoto, akaona inaweza mletea shida.
Mhm.
That's why akaamua kuja kuripoti kwa station, andikisha kila kitu, akaeleza venye alieleza, na ikakuwa tu ni lazima sisi tukuje wapi mpaka mahali huko. Sijui kama hii mambo nakuelezea unaielewa.
Eh, naielewa. Lakini sikufikiria inaweza fika hapa.
Ha?
Yaani wewe ndio ulienda kuripoti?
Sasa.
Naomba tu tukue tu na nini mkutano moja. Nataka tu unijibu. Si mimi ndo nimekuuliza?
Mm.
Sababu yeye alikuja akaripoti, si ni kweli?
Eh.
So nataka uniambie tu hiyo message venye ilikuwa imeandikwa na venye yeye alisema ni kweli ama kuna ni nini imefanyika hapo madam?
Hizo mambo za ati sijui bone marrow na nini, hizo vitu ni za uongo. Hakuna kitu kama huyo. Although niko na biashara yenye nauza uji na juices za health na kuna daktari tunasaidiana na yeye.
So niambie tu hiyo message imeandikwa hapo, ilikuwa inaandikwa hapo kwa sababu gani? Mwenye alikuwa anaandika malengo ilikuwa ni nini?
Sasa unajua maybe ni kuhusu hao watoto ama hiyo bone marrow mnasema, lakini mi hata sijui anything about it 'cause ule daktari tunasaidiana na yeye ndiye anajua.
Anasema nini? Anaongea ukweli.
Na sasa nikuulize, mnasaidiana na daktari kufanya nini?
Ati anasema ati sijui ati stories.
Sio umesema unauza uji.
Eh.
Na hiyo mambo ya hiyo bone marrow na hiyo mambo na messages
Sio uji yenye nauza ndio inapewa watoto wenye hawajiwezi, wenye wako na shida ya bones nini, wakikunywa hiyo uji wanapata nguvu.
Na hii message yenye inahusiana na mambo ya watoto sijui kufanya nini hizo vitu ni zimetoka wapi?
Sasa hiyo story nyingine, huyo daktari mwingine ndiye anajua, mimi tu ni
Huyo daktari ako wapi?
Ako Kongo.
Kongo?
Eh, ameenda ako na biashara ingine huko.
Message nataka kujua hiyo message na mambo na watoto iliingia wapi, kwa sababu wewe kazi yako ni kuuza uji.
Si hata kuonyesha hizo message ama ama uli delete.
Kazi yako, hebu leta hiyo simu yako madam. Nisaidie hiyo simu.
Nilidelete ni nini tena mnataka na simu?
Ah, wewe peana simu.
Nisaidie hiyo simu. Nisaidie simu kidogo.
Sasa tena simu mmeanza kuitisha simu.
Ai.
Madam, so mbona naongea nawe na heshima, nisaidie tu simu kidogo. Sawa.
Sasa ofisa, hii ni mambo ya
Yaani simu uangalie messages.
Kidogo tu, nisaidie
kuongelea hapa.
Hapana, si ndio?
tu simu kidogo tafadhali, please. Toa hiyo password.
Siwezi kuwa nimeleka mimi Sam, siwezi kubali kuwekwa kwa shida pia mimi na si mimi niko nayo makosa.
Toa password.
Shida hata ni venye alikuwa summon jana na hakuenda polisi.
Hebu itoe.
Hebu tafuta hizo messages kama ali delete. Hebu fanya venye ulifanya ukazitoa.
Hata huyu ndio anajua kufanya kuliko hata kuniliko.
Sasa hii ni story gani unaniletea hapa?
Wewe nilikwambia mi story yote.
Yaani story inaweza fika hapa.
Yaani story aya. I told you, nilikwambia I must get to the bottom of this matter.
Ulibeba ile kodi yako.
Wafikiri nilikuwa na joke?
Eh, kila kitu iko sawa.
You thought I was joking?
Sasa nikuulize madam, si ndio hii message yenye tunaongelea kuhusu mambo na nini?
Sijui ni kwa nini nimeita. Watu wenye niko nao around ni wenye wana supply unga ya uji.
Ndio nakuuliza hii mambo na watoto na kuhusu hii message venye inaonekana hiyo mambo ya hiyo uji ati kumebakia na huyu mmoja, huyu mtoto mmoja amebakia, huyu mwenye mnasema ako kwa hali mbaya ni mgani?
Hawa ni watoto tu wenye wanaletangwa hapo kwa nini kwa shop yangu.
Na sasa nikuulize, si message ni huyu daktari ameandika na anasema kama kutakuwa na ripoti yoyote niko Thika kwa meeting, si ndio huyo anaongea? Thika meeting yako na ako Kongo na ako Thika meeting.
Ni which is which? Ongea tu kweli Liz, hii story ishe. Kindly speak the truth.
Niambia by 3 hiyo ni saa 9. Sema atakuwa amemaliza meeting, hebu nimuulize naweza patikana hivi.
Ah, these are hapana.
Acha tuone. Acha tuone.
Really? Huyu msee ako wapi?
Naona anasema
Naweza kuja Ruiru.
Liz, ongea na wewe.
anaweza kuja Ruiru kama yeye anaweza kuja Ruiru ama kama anaweza fika.
Ah, mi sahii mmeshanifanya
Huyo mama ni
Madam, madam, mbona hebu tuone, si simu ni yako?
nichanganyikiwe. Hii story inaenda.
Simu si ni yako?
Hebu tuone.
Angalia hiyo simu, naona vile anasema. Naona hapa anasema meeting atamaliza 3. Nimemwandikia saa hii anasema either kuja juu Ruiru ama kama sio hivyo meet Thika. Sasa huyo anasema ako Kongo. Madam, tuongee tu kwa heshima.
Imagine.
Mimi sijakuja vita.
Ambao walidanganyana.
Mimi naona ukiwa mtu mzuri sana.
alafu ofisa kidogo, kuja tuongee kidogo. Mimi nilikuwa nataka tufanye hivi.
Ngira no ũrahenania
Nilikuwa nimesema yule jamaa wangu wa kamera.
Tu
Sasa nataka watu wasione hii gari yake.
No ũrahenania bado.
Tunaweza ondoka hapo, unajua maadui ni wengi.
story ino yake before.
Okay.
Hata kama hao watu ni waovu.
Yes. Tony twamenya nĩkĩ? Nĩ ndĩrathũkirio rĩtwa.
Sawa.
Sitaki tu expose mambo yetu.
Pia mimi nasema ati involved kwa hii story.
Kwa hivyo tutoke turudi Nairobi.
Na nilikwambia.
Tuongee.
Nilijua tu itafika tu hapa. Mimi nilikuwa involved kwa hii story.
Sawa, Liz. Hebu tuende hivi kidogo tuongelee pale mbele. Ndio tutaki kuongelea kwa wenyewe. Si unaona sasa kwako ni hapa na uko na maneiba pia watakuwa na shida.
Lakini sijafunga nyumba.
Ni sawa, hatuendi mahali, saa hizi tunaongea tu. Elewa? Hebu tuende hivi nani? Martin, hebu kuja.
Wewe nĩwamenyaga maũndũ magũtũrehe thĩna. No hata hujaikubali.
Sasa venye mimi nafikiria sababu ule mtu mwenye ni kiongozi mkubwa ni huyu jamaa.
Afurahi nĩ atĩ mũndũ ũyũ e gũkũ. Na mũndũ ũyũ e gũkũ Thika. No mũraria kweli.
Naona hizo message zote kulingana venye wana chat. Naona kuna mtoto mmoja ndio mwenye wanapangia, hao wengine wote washafanya venye
Please. Bado mnahusiana na huyu jamaa?
So unajua ni biashara yenye tuko nayo, si ati
wamefanya. So huyu mtoto mwenye bado ako hai na ako mahututi na huyu jamaa unaona ndio wanaongelea last message zenye walikuwa na chat, walikuwa wanazungumza kuhusu tu hiyo hiyo shughuli.
Busy ya kubizi watoi ni busy. Yaani bado mna doze tu na yeye.
Unaona hiyo message hii, unaona hapa hii yote venye wanaongea.
ah, wewe acha kuleta hiyo story hapa juu hakuna kitu kama
Sasa kitu nilikuwa nataka tunaweza fanya hesabu ya ku track huyu jamaa,
Yaani bado mna doze tu na yeye. Unataka uje doze na yeye.
nani?
Huyu msee.
unaelewa?
Mi naweza fanya vitu kama hizo.
Hii simu sirudishi madamu,
Wewe acha wewe.
Huyu mtu hata si daktari, ni
Naweza fanya vitu kama hizo.
si
mganga.
Kweli ile message ukinichati sijui
daktari, ni mganga, alafu ni
Huyu ni mganga.
bed sijui sijui ati
Ah, hapana, wewe
sasa
sijui ball.
botsi
venye anasema ako
Kwa
story kaa hiyo
Thika,
hivyo sababu mimi sijaisikia.
saa hii niko na stress.
Nani ana stress hapa?
Kwa hivyo huyu ana deal na mganga, sababu message hapa
anadili na wewe.
Nani ana stress?
zote huyo mganga anaitisha pesa mingi, lakini tutajua vile tutadeal na yeye.
Ndio hiyo sasa.
Sio lazima tumpatie pesa, tunaweza jua venye atachinjiwa na so hizi huyu hadeal si
Ai. Andũ maya mani nairwo thĩna thĩna biũ.
Si daktari, si daktari, wanaita
daktari, wanaitanga waganga daktari.
Problems.
doctors, si ndio maana wanatumia hiyo jina. So tukitaka vizuri itabidi tushughulike venye tunaweza track huyu jamaa, unaelewa? Sasa tukimnasa sababu
Sasa tumalize hii maneno.
Hapana, ndũgacoke.
hayuko Kongo, unaona?
Fanya hivi, push huyo madam.
You're not going back.
Ngoja kidogo, wacha kwanza nimfanyie uchunguzi kidogo.
You're not going back.
Muinterrogate, tufanyie uchunguzi.
Wewe nani?
You're not going back.
Hebu kuja kidogo. Nauliza aje? Samantha, huyu bibi yako, huyu jamaa anaongelea sio daktari, ni mganga.
Si daktari.
Elewa. So ile kitu iko, kuna mtoto mmoja hapa, unaona mtoto kwa hii message? Mtoto mmoja mwenye ako mahututi, kuna kitu anapanga, wengine wote kuna venye wanafanya na hata wanatiki. Unaona nani Samaritan? Unaona ile tiki ametiki, watatu ametiki.
Na anafikiria ana chat na huyo.
Sasa
Oh.
Unajua amechat na yeye akifikiria anaongea na huyo.
nyingine sasa so ako Thika.
Kumbe ako area.
So kitu nataka tufanye, huyu madamu ataenda ndani. So nikimweka ndani, nataka kutrack. Sasa uzuri wa hii simu, nataka nini password, nataka hebu nitoe password. Kusujuu bado nimetoa password. Hebu ni set nitoe hiyo nini, isikuwe na password. So that hii simu tutakuwa tuna charge isizime moto. Tatumia hii simu mpaka dakika ya mwisho.
Oh, umeng'oa hiyo password yake.
So isizime moto so that itakuwa rahisi ku nini kufanya chenye nataka. So nataka ikuwe nzuri, iko na moto, hii itazima saa. Samsung haizimangi. Nataka nitatumia hii simu mpaka Thika, nitampata rahisi. Hii hata amenipea kazi rahisi.
Yeah, nice. Mimi hata mimi nataka hii maneno ifike mwisho.
Unaona hii Samaritan?
Na sasa huyu ako involved kwa hiyo kesi.
Sasa ngoja kwanza. Nataka tukimweka ndani, sasa itabidi nifanye uchungu. Hii hata sihitaji kwenda na mtu Thika.
Oh.
Hii nitaenda mwenyewe. Unaona nikiwa na simu, sababu simu iko na moto, nimetoa password.
Utamfuata tu. Eh, sawa, ni sawa. Ni sawa.
So simu haiwezi zima.
Ni sawa.
So yeah.
Unajua, lakini hiyo tunaweza ongea na wewe.
Alafu nataka nini?
Si nikwambie maundu maya megũkorwo me mahũthũ mũno.
Hapa nataka nita lock hizo nini?
Ah, man, hii tenda madhira kwanza. I want this thing to be over with.
Nataka ni lock hizo nini? Alafu kuna simu kama tatu, naona namba ya kwanza, ya pili. Hata kama iongelei sana, nataka nifanye ku device, nataka ni nini network kwa network moja. Sasa nataka hizi call zote zikuwe zinakuja through, alafu na receive na hii side. So nitakuwa na
Oh.
Ni sawa.
nini tu.
Ongea na yeye tujue nini.
Yeah. So madam,
John, kagwe
hauna sisemi ya tumeshikwa, twende hivi.
kesi si lazima hata ukuwe involved. The moment huyo askari amechukulia,
Tunataka tu tuelewane. Mimi nataka tu cooperate, unasikia?
Ni sawa, mimi najua vile
bora tu ujue mambo ya watoto.
Nataka tu kuwe mkweli, uende station, uende kuandikisha statement, si ndio?
nitasort. Watoto nitawasort, haina shida. Mi hata in fact mi hiyo Liz hata mambo yetu ilisha the moment ilijua hiyo story.
Ukishaandikisha statement, haya mengine tutajua. Unaelewa?
Na ndũkũingĩra
Lakini si bwanangu ashaandikisha.
Ah, asha watoto wako shule.
Statement lazima utaandika juu yeye amekuripoti wewe, naelewa?
na gari,
Kids are in school.
Juu kama amekuripoti wewe lazima pia wewe ukuje
unajua ndo
Hapana, hii gari kenye nitaifanya nitailock.
ufanye nini? Uandikishe statement. Ukishaandikisha statement, sasa kutoka hapo ndo tutajua what next.
Hata kama kwa na ufunguo nitailock.
Unaona? Na kwa sababu umekataa kuniambia ukweli, for now hii simu iko mkononi mwangu, nataka ni track jamaa mpaka nimpate.
Si mimi najua venye na lock yangu. Ah, hizi hapana, hii maneno hajui. Si amekataa na ufunguo, nitailock tu.
Alafu yeye akikuja tutajua kati ya wewe na yeye.
So unataka kusema sitachukua simu saa hii?
Saa hizi hautachukua.
Nitailock nifungue baadaye.
Twende tu.
Niko fair.
Twende. Samaritan, madamu hana ubaya, wacha twende na station yaandikishe.
Hey. Okay.
Alafu nimemwambia for now hii simu yake itakuwa nao for the sun ni kwa muda kiasi kiasi.
Twende. Twende.
Twende.
Twende.
Pita tu. Hebu rudi nyuma kidogo. Stand santa metu. Nikuulize hii mambo yote uko sure haujahusika na ni wewe unataka aje kwanza?
Mimi nataka hii maneno ifike mwisho. Hiyo biashara ni mimi nilimfungulia, niko kwa jina zangu. Sasa ndo but mimi sijui. Mimi naongea kweli ofisa, mimi sijui. Mimi sijui maneno.
Madam, na kwa nini wewe hujakuwa ukiambia bwana wako kazi yenye unafanya?
Na si anajua, si ni aliniwekea hiyo duka.
Duka?
Ndio, lakini sasa mimi najua
Si anasema duka ni ya kuuza uji, lakini story nyingine inatokea hii.
na mimi sijui tatizo mnafanya, sijui ati mabone maro.
Mbona hujamwambia?
Hiyo tu ni ile watoto wakikuja kununua, wazazi wananiuliza watafanya nini ndio watoto wapate nguvu.
Ah, hapana.
Sawa, twende tu. Twende tu andikishe tu alafu tutajua namna gani. Utapendukia hapo? Madam, acha nikwambie ni mbaya sana. Unaona kufanya vitu zenye zinahusiana tu na mambo kama hii, usikuwe unafanya kitu bila kuhusisha mume wako, ni makosa. Ingia hapa ndani. Nani utakaa mbele ama utakaa nyuma? Ni. Hebu fungua huku nani?
Unafungua?
Imefunguka? Sawa. Ingia hii side. Ingia, wewe nani ingia hapa. Kuja zunguka hivi. Kuja hivi. Kuja hivi. Acha ingilia huku. Ndio.
Madam anasema ati mimi nimemuingiza.
Ama nani angekaa mbele?
Eh.
Sema nani John ange mimi.
Kaa, si ungekaa mbele. Eh.
Sasa atakaa na mfungo ako nyuma. Eh?
Anasema ni mimi nimemuingiza kwa hii maneno yote wakati walikuwa wanashughulika na hiyo maneno. Was I there?
Okay. So madam, wacha tufike station. Waende waandikishe statement alafu tutajua namna gani.